Shaolin uweke na ubani ndo nini? Allah, mwachie ndugu yangu, mkabidhi roho yako, muelekee Allah akufanyie maajabu. Roho za Bani Israila ziko mtansio ile ya topu kabisa, bahari mbele, Firauni nyuma, na kila dakika wanapovikaa ndivyo Firauni anazidi kuwasogelea. Wanamwambia Musa, inna la mudrakun, tumeshikwa Musa. Lakini Musa aliwaambia kalla, acheni woga, hawezi akatugusa. Si tumekuja hapa kuheshimisha amri ya Allah. Inna ma'iya rabbi sayahdini, nina Mola wangu mimi ataniongoza, tulieni. Faauhaina ila Musa. Surprise hiyo ya Allah ndugu zangu, ambayo Allah aliifanya ili iwe ni kisomo.
Kabla hatujaingia kata kuzungumzia mufaajaah wetu ndugu zangu, kuna tokeo moja iliwahi kutokea katika nchi yetu ya Burundi. Muislamu mmoja akawa ananielezea kwamba jamaa mmoja alikuwa ni mshona viatu pale Kusemisheni, njiani hivi ndo kazi yake maskini. Anasubiri kanda mbili imekatika, basi unapitia pale 50 unamwachia, kiatu kimekwenda vibaya, anapitisha uzi 200, ndiye maisha. Lakini tazama surprise za Allah tabaraka wa taala. Siku moja ameikaa akashtuliwa na kigari kinatisha, tuseme hama, tuseme shangingi, tuseme nini, gari ya kutisha mpaka mbele kwenye iko anashonia shonia viatu ikasimama. Halafu akatoka ndani yake kijana kweli, unamuona amewiva. Yule kijana macho yake yanamtazama ule mshona viatu. Subhanallah, ule mshona viatu kidogo akilini akavuta fikra, yawezekana kwamba jamaa kiatu chake kiko vibaya, kwa hivyo ameniletea, na huyu itakuwa ni mteja mzito huyu, sio zile 500 500, kidogo itakuwa atapandisha juu kidogo yani. Sasa ndugu zangu, subhanallah, alishtuka, anasikia yule jamaa ametoka ndani ya gari, anamuuliza jina, kwani wewe si unaitwa fulani? Jamaa kidogo uoga ukamwingia ndani ya nafsi, huyu mtu ananiuliza mimi jina, kuna nini? Akawa na ule uoga kama binadamu. Jamaa akamwambia usiwe na uoga, nataka nihakikishe wewe si unaitwa fulani? Na kweli jina ambalo analizungumza ndilo jina lake. Jamaa akaona basi kama nikushikwa ndio nimeshashikwa, akalazimika kuitika sema kwamba mimi ni fulani. Akamwona yule kijana, anamwambia simama, njoo tuyambiliane. Subhanallah. Allah ndugu zangu, katika utendaji kazi wake mna maajabu, mna maajabu. Yule jamaa anatizama nguo zake, anamtazama na huyo mwanaambia asimame waambiliane, haelewi ma khiswatu, huyu jamaa ana kisa gani, kuna nini? Au labda ni mudahana ile wadu lau tudehinu fayudehinun, ana lake lakini kidogo anataka kunificha ficha. Akaambia ndugu yangu simama, miaka imekuwa mingi, lakini anamuona mwenza anazungumza kwa shauku kama mwenye ana hamu kabisa ya kumiambilia. Alivyosimama wakapeana yambii, na yeye akaanza kujieleza kwamba we haukuwahi kusoma hapa hapa Kusemi Michel darasa la sita? Basi mimi nilipasoma. Nataka nikukumbushe darasa la sita ulikuwa unasoma na kijana anaitwa fulani. Ndio jamaa akashtuka, kumbukumbu zikaanza kurudi. Akamwambia mimi kama niliendelea masomo konkuru wa kusema niiweze, tulifanya konkuru tuko sale moja, na wewe ndio ulinisaidia majibu mpaka nikaweza konkuru. Lakini tazama ndugu zangu, utendaji kazi wa Allah. Yule aliyemsaidia alifeli, kawa mshona viatu.
Na yule ambaye alikuwa anaonekana maskini kwa masomo ndio hivyo tena, kamaliza madigrii ya hali ya juu mpaka maulaya huko. Na hiyo ni kawaida ya Allah ndugu zangu, yafalu ma yasha, anafanya atakavyo Allah tabaraka wa taala, na katika kazi zake hamna makosa. Sasa ndio mwenzake anashangaa, ndio kazi unafanya hii ya kushona viatu? Akaambia bana, ingia ndani ya gari. Kamweka ndani ya gari, kampeleka mpaka nyumbani, kampresentie mbele ya madami, huyu tulisomaga naye darasa la sita, alinisaidia sana wakati wa konkuru. Sasa mwenzangu namuona mkuta pale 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 kwa ile masomo tuliyosoma, yuko anashona viatu. Kwa kweli nimepatwa na uchungu, nataka na mimi najifikiri akilini nitamsaidia kitu gani. Tazama gisi Allah yughayyiru min halin ila halin, na mnavyo Allah hugeuza kumtoa mtu ndani ya hali hii na kumweka katika hali nyingine. Yule jamaa akamuuliza mwenzake, katika programu za maisha una mradi gani ambao unafikiria kufanya? Unajua wakati mwingine mambo yakija ghafla fikra zinaruka eti. Ye mradi wake na 500 na akipata 5,000 hiyo siku ni feto village. Sasa anaulizwa mradi, akajiwaza mradi nitaweka mradi gani? Sasa mimi mradi kama ungeniendeleza kanunulia baadhi ya shindano mpya na uzi, nikaendeleza mradi wangu wa kushona viatu. Akaambia hapana, ule pale nafasi hurudi tena bwana. Lakini alivyomwona mwenzake kwamba kidogo bado yuko sawa sawa, akaambia basi leo chukua hizi 500,000, nenda nyumbani mkajipange vizuri na mama watoto, mimi nitakuja kuchukua nyumbani mwisho wa wiki. Nikutano umeshajaribu na mama watoto kutayarisha mradi tena wa mamilioni. Ndugu zangu, alivyokwenda nyumbani kwa hizo 500,000 hawakusinzia usiku mzima. Tutaziweka wapi mwa hii nyumba jamani? Waziweka chini ya mto, sasa wataingia wapandi. Kwa hiyo wakati hali sio nzuri nchini. Mke akaambia sana habari, bora wewe utoke nje ufunue kule nje kule majani, afu usifitike majani. Njoo hata wakija wasichukulie nje, sisi tunusurike. Jamaa kweli akaweka hela nje. Lakini anaingia ndani akalala, akasema jamani mimi nimefanyaje? Hela niache tena nje. Akatoka kaichukua. Basi weka chini ya mafiga. Alisumbuka mpaka anataka kulazimika pesa azirudishe. Falmuradi ndugu zangu, sikukusudia kuendelea mbali, lakini tazama mufaajaah namnavyo Allah tabaraka wa taala anavyowatendea waja wake. Sasa Allah acha huyu ndugu zangu ambaye ni mja labda hamjui hata Allah, si hata Muislamu. Kwetu sisi Waislamu ndugu zangu, hunaka hayatun, kuna wengine uhai ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawafanyia masurprise waja wake wema. Allah na sisi atuweke miongoni mwa hao, kwa kuwa inakomaza imani. Kwa nini ndugu zangu tuzungumze hili darasa? Kawaida maisha, kuna wakati mtu unapitiwa na hali ngumu na misukosuko, na watu wengi leo kama wameenda kinyume na sheria, shida na matatizo vinachangia. Mathalan, mtu alikuwa na kazi, ghafla ukaona kazi imesimama, mzungu amekufukuza kwenye kazi, na ndio ulikuwa unatoa hela ya kulipa nyumba, na ndio ulikuwa unajikuta mtu kasumbuka mpaka wakati mwingine atalazimika kuingia hata mshiriki, eti wampe dawa ya kugeuza roho ya ule mzungu amrudishe kazini. Kitu gani kinachomsumbua? Anafikiria ada ya nyumba, anafikiria minervali ya watoto, anafikiria matatizo, labda mke wake ni mjamzito. Mambo mengi yanajikusanya akilini mpaka kichwa kinavurugika. Unamkuta mwenzako barabarani, watara nasa sukara wama hum bisukara, kalewa bila kunywa, kumbe ni fikra. Sasa kwa matatizo mengi, watu wengi wakuwa wako mbali ya Allah, unamkuta mtu anaenda hovyo. Ni wangapi kata kina mama maskini, Allah akimjaribu matatizo ya kizazi, utashangaa, utashangaa kabisa, anasumbuka. Na hasa yale matusi ya kina wifi yakianza kwamba huyu amekuja kujaza choo tu huyu, basi roho inavimba. Kwa hivyo analazimika kumtafuta huyo mtoto, kama wasemavyo Waswahili, kwa udi na uvumba.
Mpaka imethibiti mwanamume mmoja kachezewa na wenzi wake, wakamwambia ukitaka kuzaa nenda kafanye zina na wale wa jamaa wafupi wale. Hapa kwetu Burundi tuna kabila tatu, si ndio jamani? Kuna wale wengine wafupi, sio lazima kuwataja jina. Yule mama akenda kufanya zina. Hebu jifikirie na mnavyo mama amejiweka chini, anadhalilika mpaka mbele ya mtu ambaye anazidiwa hata na mtumishi wake, lakini roho imekabiliwa na matatizo, shida zimemkabili, anatupa mstari. Ni wangapi ndugu zangu kwa ajili ya maradhi watu wanaingia mshirki? Ni wangapi? Kenda kwa mganga wapi? Kenda kusomewa wapi? Mpaka yanashindikana, mwisho na kenda kwa mganga mwingine, mganga ndiye anamwambia, na waganga wengi washirikina au wa kule kwa mganga wale. Anakwambia ugonjwa wako sio wa kwa mganga, maana yake ni ordonnance ya kwenda kwa mfumo. Sasa mtu akishaambiwa na mganga huko, we hata useme nini haingii akilini, anakuja moja kwa moja mpaka kwa wafumu. Maskini wengine wanafia katika mikono ya wafumu wakipoteza neno lizito la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo matatizo ndugu zangu yanachangia kufanya watu waingie katika shida za kupotelewa na imani. Lakini yanapotokea mufaajaah, unapotokea mufaajaah wa Allah, surprise zile zenye nguvu za kukuondoa, kumuokoa mwanadamu, pamebakia hatua moja adumbukie ndani ya shimo. Halafu kama vile Yusufu alaihi wa ala nabina salatu wasalam alivyotolewa ndani ya shimo. Hebu fikiria hii sura, watu wameteremsha ndoo, wanahitaji maji, halafu wanafikisha juu, wanamuona mwanadamu. Kawaida ya kibinadamu wangelighadhibika, wakasirika, labda hata makofi wangemtandika huyu mtoto, huna adabu we. Lakini lilitoka neno ya bushra hadha ghulam, yani badala watu kusirika, watu wakafurahi. Kwa hivyo Allah ndugu zangu ana surprise. Sasa tuwatembelee baadhi ya wana manabii wa Allah, labda na waja wema, ili turudishe maiki kwa ndugu yetu. Tuwatembelee baadhi ya waja wema, na haswa ndugu zangu, tuanze kwa Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Allah ndugu zangu kamwagiza Nabiullahi Musa katika surati Shuara. Allah amezungumza habari hizo. Kamwagiza nabii wake Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam kwa Firaun. Firauni ndugu zangu alikuwa na roho ngumu, kasikia maneno mazito kutoka kwa Musa na miujiza ya nguvu, lakini roho yake haikulainika kusema muamini Allah. Alipozidiwa, sikusudii kisa, alipozidiwa alimruhusu Musa na Bani Israil waondoke katika mji wa Misri. Hicho ndio chenye alizidiwa Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam na ndugu yake Harun pamoja na Bani Israila wakawa wameondoka. Sasa njiani wamefika sehemu tunaweza kusema kwenye masanga njia. Njia moja inaenda milimani, njia nyingine inaenda baharini. Wamefanya shura, wanazungumza, tupite njia gani? Kwa akili ya mwanadamu tutapenda milimani, si ndio jamani? Ni jambo ambalo halipingiki. Ndiyo maana ndugu zangu, sallimul amra ila sahibil amri, kila siku mambo mwachie mwenye nayo. Usijiviki, usijitwiki mizigo ambayo utaweza. Mwachie Allah akubebee mzigo wako, usikie starehe iliyovyo, uanze kuonja ladha ya pepo bado ngali duniani. Bani Israila kwenye shura wakatoa rai baada ya kumuuliza Musa maulizo. Sasa Musa, kuna njia mbili, Kuna milimani na baharini. Huko milimani ndio kila mmoja kile kila kwenda huko. Lakini wewe katika fikra zako unaweza kutuambia baharini. Sasa ukisema tupite baharini, Musa, una meli? Sina. Sawa kabisa. Basi una boti? Sina. Mtumbo nao? Sina. Basi miti ya kuelea elea tunaenda tunajisukuma sukuma miti? Sina. Sasa tunapoteza muda. Kama vyote hivyo huna, tupite wapi jamani? Milimani. Akili ya mwanadamu inakubali. Ndio maana kila siku akili inakuja baada ya kitabu. Msikilize kwanza Allah. Sio wao wanasema hapana jamani tutumie akili. Ukitumia akili ikibidi kufanya masu kujipaka kwenye mguu, ungepaka huku chini, lakini tunapaka juu. Ukitumia akili ukibidi ukitoka na upepo itabidi ndo ukastanji kule. Lakini ile fasi upepo ulipita hapagusi na maji, unatawadha kwengine. Sasa akili itaenda hapo? Acha kitabu na sunna kikuelekeze ndugu yangu Muislamu. Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam, inatoka qarara min qibali al-jabbari jalla jalaluhu, inamuelekeza Musa baharini. Tazama kundi nzima la Bani Israila wakadua, wakasangaa, wakapumbazika, wakastaajabu. Wa tilka sunnatullah walan tajida li sunnati llahi tabdila. Hiyo ni kawaida ya Allah, mambo yake kila siku. Wewe ukiwa mbali naye utashangaa tu. Watu tu wakasema Musa maskini. Ndio maana ukifuata dini sana kidogo kwa huko sawa sawa. Una dosari wewe kabisa, ziko usazisimami sawa sawa kabisa. Musa hauna meli, hauna boti, hauna mtumbo, hata mti huna. So unasema twende baharini, tutapita wapi? Hata Musa yeye mwenyewe ndugu zangu haelewi, lakini hakadha umira, ndivyo kaamrishwa, na anamjua Allah utendaji kazi wake. Ndugu zangu Waislamu, Musa akawaambia bana, amri ya Allah imesema tunaenda baharini. Wakasema hapana Musa, tutumikishe akili, sio ndo katuuishi. Tumeshakuuliza maulizo, sasa tueleze Musa, tukifika baharini tutapita juu ya bahari eh? Musa, tutapita juu ya bahari? Musa akasema bana, amri ya Allah. Na hiyo ni siku katika siku ambayo Nabiullahi Musa alighadhibika mpaka akamshika mkono ndugu yake Haruna akasema, la amliku illa nafsi wa akhi, Allah, similiki mimi isipokuwa nafsi yangu mimi na ndugu yangu Haruna, tunakwenda si wawili, mwenye hataki atajijua. Bani Israila wakalazimika kumfuata Musa shingo upande, tunaenda kufa tu. Tungejendea milimani, Firauni anaweza kaja nyuma yetu, watu watakimbia, itakuwa na article 15 bwana, wenye kushikwa washikwe na wengine wanusurike, lakini baharini sisi wote tutakufa. Na akili ya mwanadamu ndivyo inavyoona na inaweka saini. Watukufu Waislamu walipofika baharini, kabla hawajafika wanatazama nyuma, wanaiona vumbi kubwa, Firauni ametokea. Wakaambia ile tulisema. Wanampigia kelele Musa, inna la mudrakun, tazama sa Musa, tumeshikwa, mbele yetu bahari, nyuma yetu Firauni, tutakwenda wapi? Na maisha ndugu zangu, kuna wakati hali inakubadilikia, unajikuta huko katika hali ya Nabiullahi Musa, mbele yako bahari, nyuma yako Firauni, unapiga fikira katika hii shida mimi nitatokaje? Wallahi nafikia fasi unaona kabisa ni beton mbele na nyuma, kulia na kusoto, huna mlango wa kuondokea. Hapo ndugu zangu, usikati tamaa, la taias, usikati tamaa, usijiachililii.
Usijitupililie kabisa. Elewa ya kwamba yuko Allah, yuko muweza, mtenda masurprise. Allah akufanyie maajabu. Uone ndugu yangu dakika ya mwisho na mnavyo Allah anakuondoa katika shida. Watu wanamwambia Musa, inna la mudrakun, tumeshikwa Musa. Sumisha, tulikwambia. Oh, dini dini. Kusa moja tumikisha akili, acha mzee, acha. Acha mzee. Mwachie Allah. Bani Israeli wanamlaumu Musa na wanazungumza kwa kujiamini, wanaona kwamba wana sheria. Hivi tungekuwa milimani tungejikimbilia, kila mtu akapita njia. Sasa hapa tutaenda wapi? Na hiyo siku bahari ilikuwa imechafuka, hata pangelikuwa meli isingelithubutu kuingia baharini. Upepo mkali, mawimbi ya kutisha, watu wanatazama bahari wanakata tamaa. Sasa Bani Israila wote wanamtazama Musa. Afanye nini ndugu zangu Waislamu? Nyumbani umekaa, ndio mama watoto wanakuita sasa, baba, sasa baba fulani, sasa ndio tutafanyaje? Unainama, watoto wanalia, kuna minervali, mwenye nyumba ashakupa ultimatum, bwana mimi bwana hakuna cha Uislamu wala cha nini, pako watu wako hivyo. Mimi bana baada ya siku 3 vitu vyote natupa nje. Unafikiria mwezo siku 3 fasi kwenye utatoa 200,000 za kumpa huyu mwenye nyumba, akili inagonga kwenye ukuta. Hapo hapo mke wako ni mjamzito, hujaandaa hata lenje hata moja, bado minervale shuleni, bado unadaiwa, ukuta mbele na nyuma. Bani Israeli wote wanamtolea macho Musa sasa. Lakini tazama Allah anatueleza, fa auhaina ila Musa. Hiyo ni lugha ndugu zangu ya kujiamini ya Allah, kwamba tukamfunulia Musa, tukampa wahi Musa. Afanye nini jamani? Mbona mbele bahari imechafuka? Akimbilie wapi? Nyuma Firauni njia zote amezidhibiti. Allah ndugu zangu katika utendaji kazi wake hahitaji mambo mengi, kwamba kasome surati Yasini mara 19, halafu ukifika kwa ile neno nasema mubin mubin, ulirudie rudie mubini mara 300,000, ndio iwe nini? Ubandi hao watu magistavu wa carnivore, penda nyama kama nini? Chukua buji moja weka kule, ingine pembe zote za ndio nini? Buji fanye nini? Na kitezo cha washaole uweke na ubani ndio nini? Allah, mwachie ndugu yangu, mkabidhi roho yako, muelekee Allah akufanyie maajabu. Roho za Bani Israila ziko mtansio ile ya topu kabisa, bahari mbele, Firauni nyuma, na kila dakika wanapovikaa ndivyo Firauni anazidi kuwasogelea. Wanamwambia Musa, inna la mudrakun, tumeshikwa Musa. Lakini Musa aliwaambia kalla, acheni woga, hawezi akatugusa. Sisi tumekuja hapa kuheshimisha amri ya Allah. Inna ma'iya rabbi sayahdini, nina Mola wangu mimi ataniongoza, tulieni. Fa auhaina ila Musa. Surprise hiyo ya Allah ndugu zangu, ambayo Allah aliifanya ili iwe ni kisomo kwangu.